Ya familia 300 zimekimbia Tana River baada ya nyumba zao kusombwa na maji katika eneo la Bakuyu katika kaunti ya Tana River. Hali hiyo ilisababishwa na mvua kubwa inayozidi kunyesha maeneo tofauti humu nchini. Hamza Yusuf alizungumza na baadhi ya wenyeji akiwemo mwanamke mmoja aliyepoteza mtoto kwenye mafuriko ya mwaka wa 1997.
Mwanahamisi Salim ni mama wa watoto wanne. Hapa amejiunga na mamia ya kina mama wanaosubiri huduma na wasamaria wema kwa kuwa walipoteza kila kitu kwenye mafuriko.
Maji ni hapa kuja kwa maji karibu.
Kwake mafuriko si hadithi tu, kwani anaielewa vyema na hata mmoja wa watoto wake aliangamia akiwa amembeba mgongoni.
Iko nini sana shimo. Wakati wa maji hata hii miti yote mizama, miti mirefu yote mizama, maji inatembea na juu. Wakati amefika hapa kupanda kwa mawe watu ni wengi. Kupanda kwa mawe. Mawe umeenda. Mawe mizama yote.
Na si mtoto wake pekee aliyepotea wakati huo.
Akasema nimefikiria mtoto wangu, mtoto wangu mwenyewe ameenda, nimefikiria mtoto wangu kumbe ni wewe, Mwanahamisi ni wewe. Akamshika hivi akamwambia shika mti. Shika mti tena ni mdenge, akamwambia shika mti, akashika mti. Mti midenge nadunga hapa inatoka na hapa hivi. Lakini hawasikii uchungu, wanashika tu.
Amina Jiri pia alibakia mjane miaka 18 baada ya mumewe kuaga dunia akiokoa watoto wake waliosombwa na mafuriko.
Akaanza kubeba vyombo, mimi nilikuwa mjamzito. Alafu akaanza kubeba hizo vyombo, alipobeba karibu na asubuhi maji ikakuwa nyingi, ikamshinda, ndo akaenda na maji.
Yaliyowakumba bado ni changa kwenye fikra zao na hawangetaka kusubiri hadi wapoteze jamaa zao tena kwenye mafuriko yaliyoanza msimu huu. Idadi ya wale wanaotoroka mafuriko baada ya mto Tana kuvunja kingo zake bado yanazidi kuongezeka. Hawa ni baadhi ya wale waliofika hapa muda mfupi uliopita. Baadhi ya tuliozungumza nao wanasema serikali ya kaunti ya Tana River haijawasaidia chochote hata baada ya mamilioni ya fedha kutengwa kwa minajili ya mvua wa El Nino.
Tunashangaa kusikia gavana wetu amenunua gari ya bulletproof. Huko watu wanaumia pande, hata siku moja, hata kama ana kitu kutuletea akuja tu, hata kama ni pola tupatie, hatumuone. So tunalalamika kwa serikali, sisi hatutambuliki, sisi tumetupwa.
Shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na serikali ya kaunti ya Garissa limewapokeza waathiriwa hao chakula na mahema ya muda. Kulingana na watabiri wa hali ya anga nchini, mvua ya El Nino itaendelea hadi mwishoni mwa mwaka huu na mapema mwaka ujao. Hamza Yusuf, KTN, Ziwani, Tana River.